Leo ni Boomplay Artist Forum, wamehudhuria watu wengi sana, wasanii, maproducer, madirector, na kama unavyoona mbele tuko na Nisher, mtumbadi kabisa kwenye mambo ya directing, video na kila kitu. So tunataka tupige story kidogo na my brother. Tumemiss sana kwenye game, amekuwa kimya, hatujui shida ni nini my brother. Watu wamekumiss sana, sasa wasanii my brother. Mambo vipi?
Kwani lazima tuwe na shida mwanangu? Yani hatuna shida mwanangu. It's all blessing. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Ni miaka 2 tu ambayo nimekuwa niko offline. Nimekuwa nafanya kazi sana na corporate kama Global Education Link. Nimekuwa nafanya nao kazi miaka 2, mwaka 2019, 2020. But yeah, it's all be good. Yani sana sana ni familia, unajua. Family. Yeah, na watoto wawili unajua.
Yeah, okay, sawa. Nini una miss kwenye game hii ya kawaida?
Yeah, so
Achana na corporate. Hii ya wasanii wetu hawa. Una miss nini? Kuna chochote miss?
nadhani nimemiss mambo mengi ndio maana nimerudi. Unajua. Lakini sana sana I don't know, yani vibe, nadhani ile vibe man.
Okay.
Ile vibe amsha amsha. Sema game sasa hivi imebadilika, sio kama zamani tulipokuwa, yeah.
Imekuwaje labda?
Unajua ni mambo mengi, umbea mwingi, yani it's too much pilipili.
Na watu wataki pilipili.
Too much too much pilipili.
Watu sio Wahindi. Okay, sawa. By the way, tumemiss ile ladha yako Nisher. Ile ladha ile hivi ile ngoma ya Young Dee mjukuu au nani? By the way, mimi Kijukuu ile ndo ngoma yangu favorite yani.
Kijukuu. Lakini umewahi kuangalia Wayu Wayu ya Dogo Janja imetoka mwaka 2018.
Nimewahi kuiangalia lakini sasa unajua hii ni
Maana Kijukuu ni mwaka 2013, ni mbali kino.
vuta picha sasa mpaka leo bado watu wanaitaka.
Yeah.
Ile ladha watu wanaimiss sana my brother.
Yeah. Nimeileta kwenye Wayu Wayu ya Dogo Janja. Yeah.
Sawa, no worry. Tunataka kujua sasa unaonaje sasa maendeleo? Unajua ulikuwa na ladha yako.
Ya game au watu wanajitahidi kiukweli, vijana wanapiga kazi sana.
Yes, yeah.
Salute kwa watu wote, vijana wote wanaopiga kazi. Unajua wanatunza familia zao, wana watoto wao, wana wake zao. So mi hapa na wasalute. Alafu nachukia jinsi ambavyo media ambavyo zinaniweka mimi hapa nakuwa naonekana kama vile nawadisi. Kwa sababu zile title zile. Maanisha mchana sijui nani na no. Mimi hapa napenda kila mtu, napenda kila mtu anapofanya kazi. I'm happy. Wanafanya kazi vizuri, waendelee kufanya kazi. Isipokuwa pale kwenye ukweli, lazima tuseme ukweli. Me I'm very straight up guy. So nasema ukweli.
Kwenye ngo gani ambao unaoga unanyosha kabisa maelezo?
Inategemea na engo ambayo napewa. Yaani kama ni kitu ambacho nakiona kabisa hichi hapa kinatakiwa kiongelewe ukweli na kisema.
Yo, nimeuliza hivyo kwa sababu gani? Ulikuja kufanya mabadiliko fulani kwenye videos za wasanii wetu.
Yeah.
Yaani kuna kitu ulikileta cha special sana, alafu baada ya kustop kidogo umesema uenda kwenye corporate kama kikapotea hivi. Tukaja na makalakala mengi sana, kala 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 kala. You know, yani
So kala sasa hivi kuna set nyingi, yani watu wanaweka stuli, meza, maua, miti, migomba, mambo mengi, unajua. Lakini tunajaribu kuwarudisha kule kwenye creativity kwamba unapokuwa creative you don't have to do that. Msifanye kitu ambacho kinafanana na mtu mwingine. Do your unique stuff, yani fanya kitu chako ambacho ni kiko unique, tofauti na mtu mwingine. Kwa mfano miwani yako hiyo uliyovaa tofauti na mtu mwingine, unajua? Yani tofautisha, unajitofautishaje hivyo yani.
kuna chochote somo au kuna hata kuwafundisha vijana namna ya kuwa creative? Unajua sometimes akili zinagota mzee wangu.
Nadhani
Vijana akili zinagota.
no, nadhani kwanza ukinifuatilia mimi historia yangu, mi hapa ni mtu ambaye nachukua break. Challenge madirector wengine wachukue break afu warudi kama mimi. Hamna mtu anaweza kufanya hivyo. Lakini na sio kwamba nina hela sana. Mimi sio kwamba nina hela sana. Lakini tu
Kwenda kuongeza.
nenda chukua break, jifunze. Chukua, inakusaidia yani, unajua unaongeza, unaji-update.
Okay.
Unajua bosi wangu anaitwa Mike Atili, huwa ananifundishaga yani ji-update yani, ji-update yani, yani usikae vile vile yani, ji-update yani. Kama simu hizi za iPhone sijui nini, sijui nini, Android sijui nini, update yani, ji-update yani, kuwa tofauti. Yeah man.
Sawa, tumetoka kuwasifia hao ma director tumewasifia, lakini baadaye tukamwambia wajiupdate na wawe creativity.
Yeah.
Timisi kuna tatizo ndugu yangu. Tu wa kuelewa.
Yani tu watu waji update tu. Simple.
Hiyo ndio kitu ambacho unaweza kuachia.
Yeah.
By the way, mimi nataka uniambie nani ambao unaona labda anafuata nyayo zako, anakuja vizuri sasa hivi kwenye industry?
Ase wako wengi, siwezi kuwataja majina. Wako wengi. Lakini napenda sana vijana, napenda wana energy, wana hiyo nguvu. Bado ni masimba yani, wana nguvu yani ya kupigana ya.
Ukirudi utakuja kucompete, utaweza kucompete nayo tena?
Sasa mimi kwa nini compete? Yani okay. Una mtoto? No, okay. Mimi na watoto wawili. Mimi siwezi compete na watoto wangu. Watoto wangu wana nguvu kuliko mimi. Yani wakimuona labda, unafahamu tulipokuwa wadogo zamani, ukimuona mbwa unataka umpige na mawe. So wanaweza kumpiga wakamuua. Mi sina hiyo nguvu. Yeah, sina hiyo nguvu sasa hivi. Lakini wao wana uwezo huo, wanaweza kupigana.
Okay.
Mimi hapa,
Sasa umerudi kwenye game sasa, tuambie utaplay part gani?
yeah. Mimi hapa naweka historia. Mimi naweka tu historia. Vitu ambavyo mwaka 2052 hivi saa 7:30 mchana tumekaa tunakula juisi ya ubuyu mahali tumekaa chini ya mti, tunaweza tukaangalia hivyo. Lakini sifuatilii sana.
So umerudi sasa kwenye upande upi sasa? Umesema ndo umerudi kwenye game.
Yeah.
Umerudi kwenye nini sasa kama hautaki tena kujiingiza kwenye mambo direct?
No, nimekwambia naweka alama.
Ah, okay.
Naweka alama. Yeah.
Sawa, so far, my brother, mimi naamini tutakuja kupiga story nyingi zaidi.
Yeah.
Hii tumepata kitu cha kuanzia.
Yeah.
Tutaalikana, nitachukua na namba yako sasa hivi hapa ili nije nikutafute ukiwa free, tukae kabisa chini chini ya mti tule ubuyu, tunapiga story zetu.
Sure. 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 Juisi ya ubuyu.
Yes, juisi ya ubuyu, story zetu ndefu sana.
Shout out to Bongo5.
Yeah.
Bongo5 umenibeba sana tokea day one. Nawashukuru sana. Shout out to you guys.
Yeah, yeah, my brother, tuko pamoja.
Shout out to you my brother. Tuko pamoja, shukran sana.
Asante sana.
Tuko pamoja.